Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Rais William Ruto amepoteza tena ghafla, na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia amepoteza wapi na sababu ni zipi zimechangia haya yote kuafikiwa. Kabla nizame kuundani, naomba kushukuru wote ambao mnazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kufunguliwa milango ya mibaraka na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini niko na ombi moja tu kwenye kevu, mpenzi mtazamaji, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, na kuomba tukiheshimu kuweza kubonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, lakini ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe tayari ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki kwa sababu umenifikisha umbali ambao tumefika katika mtandao wetu wa Kenya TV. Barikiwa sana. Lakini ikiwa kwa kitufe umeandikiwa subscribe pale chini, inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Without wasting your time, back to our analysis. Vile mnajua sasa hivi tume ya IEBC iliweza kutangaza tarehe 27 Novemba mwaka huu 2025 kutakuwa na chaguzi ndogo katika maeneo mbalimbali humu nchini. Na kati ya Raila Odinga na hata Rais William Ruto kuna baadhi ya viti wanamezea mate kumiliki katika uchaguzi ndogo. Sasa katika eneo bunge wakilishi la Malava, Rais William Ruto amepoteza hata kabla ya uchaguzi huo kufanyika, kulingana na ripoti ile ambayo tunayo sasa hivi. Kuna kura za maoni ambazo ziliweza kufanyika kupitia mizani, ambapo kufikia sasa Seth Panyako ambaye ni mwaniaji wa kiti hicho cha Malava anawania kiti hicho kupitia chama cha DAP Kenya cha Eugene Wamalwa, ameongoza katika kura za maoni. Ndio maana nasema Ruto amepoteza kulingana na kura za maoni ambazo zimeweza kuandaliwa. Seth Panyako amepata asilimia 27.7, huku mwaniaji wa kiti hicho hicho kupitia chama cha UDA ambaye ni mwanaye wa aliyekuwa mbunge Njendi Malulu aliyeaga dunia ako namba 2 akiwa na asilimia 10.9 ambaye anaitwa Ryan Njendi. Kumaanisha chama cha UDA hapa kimepoteza, lakini nataka tuchanganue kwa undani. Katika uchaguzi huu mdogo ambao utaandaliwa katika eneo lile la Malava, kwa sababu tunaelewa kwamba chama cha Rais William Ruto UDA kinamezea mate kumiliki ama kuchukua uongozi, lakini katika uchaguzi huu katika eneo bunge wakilishi la Malava, ikiwa UDA inaenda kupoteza kulingana na kura hizi za maoni, inamaanisha nini? Ikiwa chama cha UDA kitapoteza kulingana na ripoti ambayo imeweza kuandaliwa kupitia kura za maoni, inamaanisha nini haswa katika mrengo wa Kenya Kwanza? Point number 1, President William Ruto will lose Western Region support in the next general elections 2027. Ikiwa UDA haitamiliki kiti hiki cha uchaguzi mdogo katika eneo lile la Malava, inamaanisha kwamba katika uchaguzi ujao mwaka 2027 rais huenda asipate uungwaji mkono mkubwa katika uchaguzi wa 2027. Kumaanisha sasa hivi tuko na Moses Wetangula ambaye ni spika katika bunge la kitaifa. Tuko na Musalia Mudavadi ambaye ni mkuu wa mawaziri. They are doing nothing politically to help President William Ruto to be supported in Western region. Kumaanisha hawamsaidii Rais William Ruto ikiwa chama cha UDA kitapoteza Kulingana na vile tunaona katika ripoti hii ambayo imeweza kuwasilishwa kupitia kura za maoni zilizoandaliwa na Mizani. Namba 2 inamaanisha nini? Ikiwa UDA haiwezi kupata nafasi katika uchaguzi huu mdogo wa Malava, inamaanisha nini? Kenya Kwanza Coalition has lost the ground politically. Kwa sababu tunajua aliyeaga dunia Malulu Injendi aliweza kuchaguliwa kupitia chama cha ANC, chama cha Musalia Mudavadi, lakini sasa hivi hakipo kwa sababu kiliweza kumezwa na chama cha UDA. Kwa sababu ANC iliweza kumezwa na UDA, UDA ingekuwa na nguvu zaidi ili kuhakikisha kwamba wamechukua nafasi hii katika uchaguzi huu mdogo. Lakini ikiwa UDA itapoteza, inamaanisha ya kwamba mrengo wa Kenya Kwanza katika eneo la Western haupo, na yule ambaye amewazidi kulingana na ripoti hii ni yule ambaye anaitwa Eugene Wamalwa kutoka mrengo wa upinzani kupitia chama cha DAP Kenya, kwa sababu Seth Panyako ndiye anaonekana kuwa wa kwanza na asilimia 27.7. Kwa hivyo UDA iko na kazi ya kufanya. UDA iko na nafasi ya kuhakikisha ya kwamba wamemiliki nafasi hii kupitia Ryan Injendi katika uchaguzi huu mdogo wa tarehe 27 mwezi wa Novemba mwaka huu 2027. Namba 3, ikiwa watapoteza inamaanisha huenda mrengo wa upinzani ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua, ikiwa wataendelea kuwa pamoja, Martha Karua, Dr. Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa na wengine akina Justin Muturi, huenda watawazidi nguvu mrengo wa Kenya Kwanza katika uchaguzi ujao mwaka 2027. What do you think? Je, unakubaliana na kura hizi za maoni kwamba UDA itachukua nafasi ya pili katika uchaguzi mdogo katika eneo bunge wakilishi la Malava? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Je, unaunga mkono kura hizi za maoni? Utaniandikia katika sehemu ya maoni hapa chini. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue our building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our super being whole of heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.